Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika dawati letu zuri kabisa hili hapa napokusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo siku ya Jumamosi hii hapa ya tarehe 9 mwezi huu hapa wa tatu mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu mimi nikuletee vichwa hivi hapa vya habari moja kwa moja, nisikupotezee muda, nianze na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wanakuambia utata mjengo wa lini, ukurasa wa 3 wanakuambia JPM hawapa tano wanawake amuwahi mamake hospitali. Pia anakuambia inasikitisha, anakuambia ujumbe wa Kibonde kwa mkewe waliza wengi, anakuambia ni kama alijua atamfuata ahera, anakuambia wanaye wawahuzunisha waziri mkuu pamoja na Makonda. Anakuambia Dar es Salaam inasikitisha kifo cha mtangazaji wa Clouds FM Kibonde bado inaendelea kuwahimiza wengi kuwaumiza wengi. Anakuambia Risasi Jumamosi imebaini ujumbe mbalimbali zilizotoa mtangazaji huyo kwa marehemu mkewe. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma vizuri hii hapo habari. Kwa nyuma wanakuambia baada ya gazeti hili kumuibua Dr. Tulia ajitosa kumuokoa aliyevunjika mgongo. Anakuambia Kailin Jane anakuambia tajiri mtoto duniani funzo kwa mastaa Bongo. Anakuambia utata mjengo wa Lin, anakuambia dalali aweka sokoni Lane awaka mwenyekiti, anakuambia anena. Ukurasa wa 3 mpaka wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti la Bingwa wenyewe anakuambia rekodi za Emirates kuumiza moto wa Solskjaer. Pia anakuambia weusi wamlia Kibonde kuzikwa leo. Anakuambia Simba hatari fire. Wanakuambia hapa wakivaa KMC kesho Yanga kama yote. Pia anakuambia bosi Jangwani achia ngazi. Pia anakuambia ligi kuu England, Arsenal pamoja na Manchester United. Katika ukurasa wa nyuma pia hapa anakuambia Icardi agomea mazoezi Inter Milan, Bayern yajitosa kumwania Dybala. Haya. Wanakuambia hapa rekodi za Emirates kuuzima moto wa Solskjaer. Pia anakuambia hapa Isco kutimka Real Madrid, Liver kujaribu tena kwa timu Wena. Haya, Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kabisa hapo anakuambia Simba full mzuka, Samatta agawa bajaji Mbagala. Ishu ya Ajibu Stars ipo hivi, wanakuambia Yanga kumbe haitanii. Haya. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia mjipange, ole ndo keshapewa timu huko. Championi wanakuambia Zahera Yanga wamenihuzunisha kwenda Simba. Wamenihuzunisha kwenda Simba. Pia nakwambia hapa walaini tu. Nakwambia Mbelgiji asisitiza kipigo halali. Halali yao Waarabu wapagawa. Nakwambia hawaandaa mbadala wa Okwi pamoja na Juuko. Tunakwambia Simba hatutapaki basi tutashambulia. Nakwambia Binkeb Ndama wakabidhiwa Yanga. Anakwambia Kichuya aanzisha kampuni Bongo. Anakwambia Yanga waleteni hao KMC tushamaliza kazi. Mtoto wa Kibonde aliza wengi. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Ramos Perez kimenuka Real Madrid, Arsenal abebeshwa lawama. Anakwambia Solskjaer swala la muda tu hilo. Unaona, tuende katika gazeti la Tanzania. Wanakwambia Mbowe Matiko kuanika ya gerezani. Pia anakwambia Lowassa kupokelewa na vigogo Monduli leo hii. Haya. Anakwambia wanawake warusha ndege kwenda Oslo, ukurasa wa 19, Oslo, ukurasa wa 19 unaweza kukuta hii hapa habari. Anakwambia hapa fikra za mkewe zilimkimbiza Kibonde kuzikwa leo. Haya, Mtanzania kanyo anakwambia Fellaini atangaza kustaafu soka. Haya, anakwambia takwimu muhimu zilizobeba matumaini ya Simba huko Algeria. Stars ya kuivaa Uganda yatangazwa.
Katika jamvi la habari anakuambia Maalim Seif akwama. Anakuambia Rita yaisajili bodi ya wadhamini upande wa Lipumba ni baada ya kuridhishwa kuwa amerekebisha kasoro zilizotolewa na Mahakama Kuu. Pia anakuambia Sakaya asema itaanza kazi mara moja kwa kumteua mwenyekiti atakayeiongoza. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia Rais Magufuli avutiwa na uchapakazi wa wanawake Tanzania. Wanakuambia Ummy Mwalimu azima upotoshaji wa Zitto Kabwe. Haya, katika ukurasa wa nyuma nakwambia Lulu na mastaa wengine katika siku ya wanawake. Simba kuwavaa JS Saoura leo. Alafu nakwambia Serengeti Boys yamaliza michuano vibaya, yapigwa 5-0. Harmonize ataja kikosi cha kumaliza Waganda. Anakwambia wachezaji Lipuli wadai stahiki zao. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hiyo habari, mpenzi mtazamaji. Tuende katika gazeti la Nipashe hapo anakwambia JPM awamwagia sifa wanawake, ataka watembee kifua mbele. Wafanyakazi walia machungu ya paye. Anakwambia wadai ni mzigo mzito kwao, wataka kodi hiyo ipunguzwe katika bajeti ijayo. Wapendekeza maneno ya kodi mbadala. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakwambia Kibonde kuzikwa alipolala mkewe. Pia anakwambia Sakwa akidaiwa kumuua baba yake. Dua zote za Simba. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo habari. Messi ni Maria warejea Argentina. Banda atemwa Stars ajibu bado. Pia nakwambia dua zote kwa Simba Afrika. Nakwambia inashuka na matumaini kuwakabili Waarabu wa Algeria bila Okwi. Twende katika gazeti la Mwananchi hili hapo nakwambia tamu chungu miaka mitatu ya Dr. Mashinji ndani ya Chadema. Anakwambia starehe, tuhuma za kunajisi watoto zinavyomfuata Michael Jackson kaburini. Pia nakwambia sasa ni Lowassa pamoja na Chadema. CCM yasema leo wanarudisha vigogo na mamia ya wanachama wengine. Macho yote kwa Kagere Boko Algeria. Anakwambia Kibonde kuhitimisha safari yake duniani leo. Siasa isitugawe, kuna maisha baada ya siasa. Pia anakwambia petroli yateketeza watano wanne wa familia moja. Anakwambia wachambua hukumu iliyowaachia huru Mbowe Matiko. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Anakwambia kiwango cha Serengeti Boys cha shtua, wapigwa 5-0. Haya, anakwambia macho yote kwa Kagere Boko pale Algeria leo. Twende katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Anakwambia Ephraim Kibonde kuzikwa leo, polisi jamii wapigwa stop kukamata bodaboda. Anakwambia Monaiki aite 25 wa kuwavaa Uganda. Anakwambia Lema, kosa la Lowassa ni hili hapa, awataka Chadema washangilie kuondoka kwake. Wanakwambia bilionea afa akipasuliwa kukuza uume. I say, kumkashifu Mwenyezi Mungu kabisa huko. Haya, anakwambia maadhimisho ya wanawake vituko tupu Geita pamoja na Mpanda. Anakwambia Monaiki aite 25 wa kuwavaa Uganda. Pia anakwambia Simba lazima wakae Saora. Pia anakwambia Serengeti Boys wapigwa mkono, yani 5-0. Wanaita mkono hiyo, mpenzi mtazamaji. Hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, mpenzi mtazamaji, Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kukaa na mimi muda wote, ila tu nikupe maelekezo mawili matatu. Kama ndio leo unajiunga na channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa upande wa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapo, na kuna alama ya kengele hapo ya muhimu sana mpenzi mtazamaji, basi ibonyeze hiyo alama ya kengele ambayo itakuwa na kushtua wewe endapo itakuwa nimeshawatumbukiza magazeti haya, basi hiyo kengele inakwenda kushtua wewe kwamba tayari Mkatavi niko tayari na nishakuwekea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, ambayo nakuwekea kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Asante sana. Tukutane kesho asubuhi na mapema kama kawaida hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema mpenzi mtazamaji.